Abdi.
Paka uinue sauti kidogo.
Aya, sawa, mimi naitwa Abdiweli.
Eh?
Abdiweli, Abdiweli.
Abdul Waili.
Eh, inshallah.
Abdul Walid ama inshallah.
Eh, sawa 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 sawa.
Unaambia kuhusu mjomba wako ana shida na shida ni pumzi hazitoki na yuaumwa.
Ndio. Pumzi hazitoki.
Sehemu gani yuaumwa?
Sehemu kuanzia hapa,
Nionyeshe kwa mkono. Naam.
alafu vile vile yani inafika mpaka kifuani.
Naam.
Yani tuseme ugonjwa unasambaa ndani ya tumbo.
Unashambaa ndani ya tumbo. Naam. Hiyo ni katika upande kabla ya Ramadhani ulisema.
Kabla ya Ramadhani ndio alianza ugonjwa huu.
Naam. Sawa, na usema kwamba labda amekula kitu kibaya katika harusi.
Katika harusi.
Sawa. Kisha baada ya hapo akaenda siku ndani ya siku 3 ikatokea mambo hayo.
Ikatokea mambo hayo.
Mwanzo wake ni ishara nini? Usema kukohoa sana.
Kwa kukohoa sana na pumzi kupungua.
Naam. Naonyesha ishara pumzi hufanya vipi? Dalili.
Pumzi
Na kabla kwenda harusini hiyo ilikuwa iko?
ilikuwa haipo, alikuwa sawa wakati huo.
Ilikuwa hakuna. Sawa, nishafahamu. Haya, kisha ukampeleka hospitali.
Nikapeleka walipopima wakasema yuko na typhoid, walipewa dawa za typhoid.
Hospitali walipompima wasema na nini? Na nikakuuliza kwamba hiyo typhoid una dalili kwamba wamfanya kipimo chochote cha typhoid?
Walikuwa wameniuliza tu wakaniambia uko na ugonjwa huu tu, lakini vipimo kamili sijapata.
Kwa hivyo wanampa dawa lakini bila vipimo vya typhoid.
Bila vipimo.
Hiyo kwanza ushamuumiza. Hilo la kwanza ujue, wewe ulikuwa hajaja nilikuwa nasema. Hilo la kwanza.
Ndio.
Okay, tuendelee mbele. Baada ya shampa dawa za typhoid akala akamaliza, shida vipi? Imepungua, imezidi?
Shida imezidi tu, bado haijapungua.
Kwa hivyo dawa zikufaa za hospitali.
Dawa hazijafaa.
Sawa. Alafu baada hapo ukafanya nini?
Baada ya hapo ndio maana nikajaribu tena kutafuta mambo ya uganga tena kienyeji.
Okay, ukafanya mambo ya kienyeji ya kiuganga ikawaje?
Ikawa bado shida iko pale pale bado sijapata.
Akusawa. Kwa upande huo hiyo vipi kutapika?
Hajatapika wala hajapata unafuu.
Kwamba kwani alipofanya mambo ya uganga aliambiwa ampawa dawa za nini?
Aliambiwa amekula sehemu uchawi, kwa hiyo ikawa bado hali yake ni ile ile.
Okay, ameambiwa kula vitu vya uchawi akatapishwa.
Hajatapika tuseme, yani amepewa dawa hakutapika vizuri.
Alitapishwa lakini hakutapika. Okay, baada hapo
Baada ya hapo ndio hivyo amezidi, hata sasa hivi pumzi anakosa kabisa na hapati usingizi.
aha, shafahamu. Baada ya hapo mnampeleka hospitali?
Sasa hivi bado hatujampeleka kwa kweli hospitali.
Endapi?
Kwa meza.
Naam, naam.
Kwa kweli mpaka sasa hivi bado hatujampeleka hospitali. Tulimpeleka x-ray peke yake.
X-ray lini unampeleka?
Tulimpeleka jana.
Jana. Sauti ingia hapa.
Tulimpeleka jana x-ray.
X-ray mnampeleka jana. X-ray asemaje?
X-ray alisema moyo ulivimba upande, umevimba moyo.
Unao shahidi huo sio?
Tuko na x-ray tu, sisi ushahidi kamili.
Barua yake iko pia sio? Barua ya X-ray nataka ione tafadhali.
Ipo ndani.
Aniletee. Mzee, pole sana, nimesikia habari yako na kusikia. Wasikia vipi sasa? Wahema hema?
Na hema hema.
Nakuona babaika.
Sauti inafungika fungika sasa.
Na
Sauti inafungika fungika.
inafungika sauti, ndio nakuona wahema kwa shida.
Hema kashida. Hema kashida.
Maskini. Hivyo pumzi vipi? Wahisi vipi pumzi?
Pumzi inapata kidogo tu, moyo unauma kama
Moyo wauma na pumzi siku kidogo hivi sasa.
kama napigwa.
Ndio hali aliyoko na mzee hivi sasa. Ama akuvuta tafadhali.
Ndio, ndio, ndio.
Mzee ndio yuko namna hii. Pumzi inateseka hivi sasa kutoka dakika hii.
Anateseka sana dakika hii.
Mzee usema wahisi vipi hivi sasa?
Na mimi naishi vibaya, nalala kwa kiti usiku.
Hebu nionyeshe kwa mkono wapi unasikia maumivu.
Hapa hapa kwa moyo hapa.
Hapo unasikia maumivu.
Kutoka hapa inazunguka mpaka huko, inazunguka alafu inakuja hapa.
Sawa.
Ikakuja hapa mimi naumia.
Shafa unaumia sana.
Nakohoa sana.
Shafahamu. Hiyo ndio shida mzee alionayo.
Ndio, hiyo ndio shida mzee yuko nayo.
Saa zote alalamika nayo.
Kila mara alalamika nayo.
Na hospitali wameshindwa.
Hospitali pia ameshindwa kabisa.
Na mambo ya uganga wameshindwa. Basi nakuonesha sasa tiba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiba ilivyo na nguvu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na munita mimi natoka Mombasa emergency na wata kazi zangu nimekuja hapa, nitakuonesha nikimaliza biidhnillah atasimama mambo haya hana.
Inshallah, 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 inshallah.
Okay, na nakueleza kwamba si uchawi.
Allah. Naam,
Sasa narekebisha. Mama, naweza mvuta mama.
naam.
Mama, nakueleza tena, hii si uchawi. Okay? Ni maradhi kama mtu mwingine maradhi aliyoyapata. Boss, nakueleza na wewe, si uchawi.
Yes. Sasa
Ni maradhi kama mtu mwingine maradhi aliyopata.
anavyopata.
Kwa hivyo asiketi mzee, nakueleza tena, si uchawi.
Sawa.
Haya ni maradhi kama watu wengine walionayo.
Nayo.
Kwa hivyo nitakutibu ndani biidhnillah. Sasa hivi tunchelewa hapa Malindi, times nkwisha, sifahamu, lakini itabidi nikushughulikie nimalize.
Sasa.
Ukisimama uniambie, je, shida hii unayo ama huna?
Sawa, hakuna shida.
Ushanielewa? Si unteseka kabla ya Ramadhani mpaka sasa?
Nataka
Subhanallah.
Nateseka.
Miezi mingapi hivi sasa habibi toka teseke?
Inafika miezi miwili.
Si miezi miwili sasa inafika.
Miezi miwili.
Naam.
Na yalalamika namna hii.
Nalalamika namna hiyo.
Naam. Basi.
Hata kula pia ni shida, mpaka uji,
Naam.
Nakula kidogo tu.
anisha uji peke yake.
Kama nakula kitu kidogo tumbo inafura.
Naam. Ukila kitu kidogo tumbo inafura.
Tumbo inafura.
Inavimba.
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 Subhanallah. Pole sana.
Asante.
Haya. Mama, una jingine la kusema kuhusu shida yake?
Kuna mbundu mkongeza kuhusu mzee.
Inambuli ndume changatibiwe tuseyaone.
Atakatibiwe tu. Nitakaona ripoti yake. Hebu nionyeshe ripoti yake asema nini. Hebu zuie hivi. Usitetemeshe. Kwa umejibwaga hivyo wasikia vipi?
Sikia hali yangu mbaya sana.
Umo wapi?
Nauma kwa moyo, moyo, moyo.
Sehemu gani shika?
Hapa na hapa zaidi hapa. Mpaka huko.
Pole sana. Boss, swali la mwisho nianze tiba.
Sasa
Ashaambiwa kwamba ashawahi kupimwa kwamba na alsa.
hajawahi kupimwa. Ali hajawahi kupimwa mambo hasa. Sasa si vidonda vya tumbo?
Asipo
Bado hajapimwa.
Okay. Mama muulize labda amesikia lolote kwamba labda mzee kabla kwenda kula harusini aliwahi labda kuumwa mwana tumbo saa yote.
Mwahe kuiva kwamba mzee hakuja nani akulumwa lumwa mwenda.
Mwendra nokalumwa lumwa
Mwahe kumwiva. Amuza ninyiwe mwahe kumwiva hivyo.
Ushawahi kuumwa sehemu hii kabla hujaenda kula siku ya harusi?
kwa harusi.
Ha? Bado.
Hakuwahi kulumwa kabla ya harusi.
Unatupita kwa harusi.
Uma. Uma kwa tumbo.
Yaenda kulumwa lumwa.
Tumbo ilikuwa inauma.
Ilikuwa inauma.
Kabla mtu kuita kwa harusi.
Kwa harusi.
Sehemu gani?
Naharisha damu.
Waharisha damu
Kama nanishika hivyo naharisha damu.
kabla siku ya harusi. Unaona?
Mazoea yangu.
Mazoea yako. Uliwahi kwenda hospitali?
Hospitali nimeenda.
Wakakwambia nini?
Anaenda anasema negative. Hakuna kitu.
Kwa hivyo bosi alikuwa na shida ya tumbo. Sasa ushafahamu, alikuwa akiharisha damu.
Nimemwelewa. Nimeelewa.
Alikuwa na shida ya tumbo. Matatizo yapo.
Nimeelewa.
Okay. Hamujawahi kufanya scanning yote ya tumbo?
Hatujafanya.
Okay.
Hii ni mara ya kwanza tumefanya hii peke yake.
Okay, kwa hivyo kuna shida ya tumbo. Alafu kuna na shida mambo ya moyo. Ana vitu viwili eh?
Ndio.
Naam, nimegundua hilo hivi sasa. Mimi nitamshughulikia na tuangalie atakuwa vipi, sawa?
Sawa inshallah.
Inshallah. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Alaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Niambie wajihisi vipi hivi sasa?
Niko poa saa hii.
Ha?
Nataka kula tu nakwambia no.
Uko vipi?
Kuku nikule kuku, niko sawa.
Uko sawa? Mashaallah.
Niko sawa saa hii.
Mashaallah.
Nasema niko ngangari.
Asante. Asante. Nimefurahi.
Nafurahi? Hata mimi nafurahika.
Asante.
Haya.
Bosi yuko wapi? Ni wewe niliyekuvuta video nikuje mara ya kwanza. Anaambia habari ya mzee.
Mzee yuko sawa na tunashukuru sana kwa juhudi zako na Mwenyezi Mungu akusaidie uzidi kustibia watu kama namna hii.
Naam. Naam. Amin inshallah.
Inshallah.
Asante. Kidogo kiza kwa sababu taa haina nguvu, uso utawa kiza kidogo kwa sababu, lakini kwa huku mzee mwangaza umpiga vizuri.
Ni sawa inshallah. Ni sawa.
Wewe ndio ulinipigia simu kijana, huyu ni mjomba wako.
La. Naam.
Anaambie sasa mzee asemaje?
Kama alivyokuambia, mashallah, alhamdulillah, yuko strong, ana nguvu zake sasa, ataka kula, alikuwa hawezi kula, alhamdulillah rabbil alamin.
Naam. Naam. Naam.
Allah naye akuzidishie ujuzi.
Amin inshallah.
Amin.
Mama anaambia mwanayo, mumeo.
Uko mzuri, barobaro yeye. Tunafurahika sisi.
Allahu akbar.
Mungu akusaidie na.
Amin inshallah. Amin inshallah. Asante. Jazakallah khair. Haya.